Inakuwaje?
Shwari kama kawaida, Msiri.
Kama kawa. Bana, leo nimekuanzishia na madudedude yetu haya kutoka kwa Mbosso Khan au vipi?
Okay. Mhm.
Anakwambia atulizana. Kwa hiyo leo nataka watu watulizane kwa ajili ya kupata darasa au vipi? Sasa tumemalizana na mikopo, kwanza elimu ya fedha, sijui nini, tumezungumzia mkwanja, lakini hatuwezi tukasurvive kama amani, mahusiano yako sawa.
Mm. Bila mahusiano. Yeah.
Na ndio maana nasema kwamba ukipata mke mwema ni rahisi kufanikiwa.
Kabisa.
Siku moja nilishawahi kuongea na naibu waziri wa michezo Mwana FA kabla hajaingia kwenye mitikasi ya kuwakilisha jamii na wananchi.
Mm. Okay.
Alishasema alishawahi kuona watu hawana hela, yani mwanaume hana hela, alafu kaenda kuoa mwanamke, wakapambana kwa pamoja wakatoboa.
Mm. Mhm. Sawa.
Na alishawahi kuona watu wana hela au vipi, baada ya kupata hela kaenda kuoa, baada ya kuoa akafilisika.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo haina hesabu maalum.
Ndio maana tuko kwa darasa, Msiri.
Karibu sana ya engineer.
Tunawapaka watu dawa.
Natupaka dawa. Leo tunazungumzia nini? Tumejipangaje?
Kwa kweli tunaanza mfululizo wa vipindi 12 vinavyohusu mahusiano yanayojengwa kiakili, kifedha na kihisia.
Ndio.
Mahusiano yanayojengwa kiakili, kifedha na kihisia.
Kihisia.
Kwa sababu na tutatumia mtazamo wa kijamii, kisaikolojia, lakini pia kifedha, kwa sababu unajua tumefundisha mfululizo mkubwa sana juu ya biashara na fedha, lakini mwisho wa siku tutajenga jamii ambayo jamii inaanzia kwenye mahusiano.
Biashara na fedha. Ni kweli. Definitely.
Kwa hiyo tunataka tujikite hapo, na mimi ukiniruhusu nitaanza kabisa.
Sawa. Karibu.
Tunaowalenga ni vijana,
Wana.
vijana, wapenzi, wachumba, wanandoa, wachanga na wakomavu.
Ndio.
Tunakwenda kujifunza mambo mengi kuhusu mahusiano. Sasa nitasoma kidogo utangulizi wangu ili angalau watu wajue kwamba tutajikita kwenye mambo gani.
Karibu. Sure.
Huwezi kuamini Msiri, katika mfululizo wa usimamizi wa fedha binafsi nimepata kesi nyingi sana za mahusiano.
Naam.
Kwa hiyo nikaona ni vizuri pia tupeane maarifa wana haya mahusiano, kwa sababu yamekuwa kama ni shubiri.
Ni kweli.
Kwa hiyo acha nisome utangulizi hapa.
Sawa.
Katika dunia ya sasa Msiri, mahusiano yamebadilika sana. Watu wanapendana, wanaachana, wanagombana, wanatesana, si ndio hivyo?
Kabisa. Kabisa.
Na wengine wanabaki na majeraha kihisia kwa sababu hawajui kanuni za msingi za mahusiano yenye afya. Vijana wengi leo wanaishi katika kizazi cha mitandao ya kijamii, maisha ya fasta fasta, haraka haraka, wanapenda kufanikiwa haraka haraka, lakini pia shinikizo la kifedha. Upendo umegeuzwa kuwa mashindano ya nani ana pesa zaidi, nani ana mwonekano bora na nani ana maisha ya kifahari.
Sure.
Lakini ndani ya mioyo ya watu wengi wamechoka, wamevunjika na wamechanganyikiwa kuhusu maana halisi ya mahusiano.
Ya mahusiano.
Ndio maana tuko kwa Msiri na Wana.
Karibu.
Katika msimu huu ambao tunakwenda vipindi 12, tutakuwa na vipindi 12 vya Msiri na Wana hapa tulipo kwenye mahusiano hapa Bongo FM.
Kwenye mahusiano.
Sasa tutaingia kwa kina kujadili mada kuu ambayo itakuwa inahusu upendo, fedha na akili.
Vitu vitatu hivyo.
Upendo, fedha na akili, jinsi ya kuelewa mahusiano katika ulimwengu huu wa utandawazi.
Fedha na akili. Asante.
Tutagusia kila hatua ya safari ya mahusiano, ikianzia pale mtu anapoanza kuvutiwa na mtu, hatua ya kuchumbiana, changamoto za kifedha ndani ya mahusiano, migogoro, usaliti na talaka, hadi namna ya kupona, kujijenga upya na kupata ulinganifu kati ya upendo, maisha na malengo binafsi. Upendo, maisha na malengo binafsi. Lakini pia tutajadili pia mabadiliko ya kijinsia yaliyoibuka katika kizazi cha sasa, kwa sababu wanaume wengi wamekuwa wavivu, huo ndio ukweli. Wanategemea wanawake wenye maisha mazuri, lakini pia wanawake nao kwa upande mwingine wanajituma, wanajielimisha na kujiboresha zaidi, na jambo ambalo limewafanya kuwa na udhibiti mkubwa katika mahusiano.
Lakini udhibiti huo umeleta pia mivutano ya kisaikolojia, wanaume wakihisi kutengwa, wanawake wakihisi kubeba mzigo wa uongozi katika familia, jambo ambalo linatarajiwa kufanywa na wanaume katika familia. Lakini pia tutazungumza kwa uwazi pia kuhusu kwa nini wanaume wa leo wamepoteza motisha na dira. Unakuta mwanaume hana motisha kabisa kuingia kwenye mahusiano, au anaingia tu kwa sababu ya kukidhi tamaa za mwili, lakini pia anakuwa hana dira kwa nini anataka kuingia kwenye mahusiano. Lakini pia tutajikita kwa nini wanawake wanachoka kiakili na jinsi fedha, akili na mawasiliano yasiyokuwa sawa yanavyoathiri uchumba na ndoa pia. Lengo kuu la mfululizo huu wa mahusiano ni kujenga kizazi kinachojua kupenda kwa akili na kupanga kifedha na kuheshimiana kihisia. Unapanga mikakati ukijua unapanga mikakati hiyo kifedha pia. Lakini pia tunahitaji mahusiano yenye mizizi, sio mahusiano ya mitandaoni. Tunahitaji vijana wanaotumia mapenzi kama nguvu ya kujijenga, si kama kisingizio cha uvivu. Kama ulikwisha umia katika mapenzi, labda unaponisikiliza ndugu msikilizaji, au unatafuta kuelewa kwa nini mahusiano hayadumu, au unapanga ndoa lakini huna dira ya kifedha na kihisia, basi huu ni msimu mzuri kwako. Mfululizo wa vipindi 12 hapa Bongo FM. Kwa hiyo tunakukaribisha Msiri na Wana Bongo FM, tuchambue ukweli, tuseme bila hofu na tujifunze kujenga upendo. Na upendo tunaujenga kwa kutumia akili timamu, sio hisia peke yake. Lakini pia fedha ni ya muhimu sana katika mahusiano na ndoa, lakini pia kihisia. Kwa hiyo Msiri, hiyo ndio lengo la mfululizo wa mahusiano, na ninaamini watu watajifunza mambo mengi kwenye kipindi hiki Msiri.
Mahusiano. Sawa. Kabisa.
Yep. Kwa hiyo ukiniruhusu Msiri, nitaanza kutoa shule.
E bana, saa 11 kasoro dakika 10 tumeanza na introduction
Ndio. Yep.
ya Engineer Kabenda. Leo tunazungumzia mahusiano ya akili, kiakili, kifedha na kihisia.
Mahusiano kiakili, kifedha na kihisia.
Kuna mtu mmoja engineer alisema hivi, hakuna vita mbaya na vijana wengi wanafeli pale moyo na akili vinavyokinzana.
Yep. Akili nasema hivi, moyo unataka hivi, akili nagoma. Akili nataka hivi, moyo unagoma.
Yaani moyo unakwambia huyu ndo mke wangu, akili inakwambia oya huyo sio.
Sio.
Hiyo vita hiyo. Na mara nyingi ukienda upande wa moyo utaamkia vibaya.
Okay.
Yaani mara nyingi hiyo vita ya moyo na akili vikiwa vinagombana, ukisimama upande wa moyo lazima ile kwako.
Sio kwamba akili ndio inakuwa inadanganya, moyo ndio unadanganya.
Hapana, akili moyo.
Tutaona baadaye.
Ukisema upande wa akili wale, afadhali nilijua mimi nikaondoka.
Sasa utagundua kwamba Msiri, mapenzi yakishajikita kwenye moyo, akili haifanyi kazi.
Ndio maana akasema hiyo vita. Hiyo vita. Kuna mtu mmoja anasema hii nini heartbreak.
Yeah.
Mchana unakuwa uko vizuri kabisa, yani yule achana naye, likiingia giza tu.
No, usiku giza, kwa sababu wakati wa giza ndo moyo huwa una replay, unapiga
Yaani kama heartbreak na giza havipatana.
moyo unapiga matukio ya mchana.
Au sio bana?
Yeah.
Bana, hii hapa ni Msiri na Wana, Engineer Kabenda kashafika.
Yeah.
Mimi naomba nimruhusu, chukua peni karatasi au vipi? Mahusiano yako yakiwa mabaya, hata chanzo chako cha uchumi hakitokuwa sawa.
Itakuwa shida sana.
Au sio bana? Kwa hiyo ukiweza kubalance mahusiano yako umpendaye, kwa sababu mwisho wa siku tumeletwa kuwa na familia.
Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Na heshima ya mwanaume, heshima ya mwanamke, heshima ya binadamu yote ni kuwa na familia, kuwa baba, kuwa mama.
Yep. Yeah.
Sasa leo tunaona kuna watu wazima unaona kabisa bado wanafanya mambo ya kitoto. Tukiwa na matatizo tuende tukamuone nani?
Yep.
Ni kwa sababu otherwise wamepuuza ukweli ama hawautaki ukweli, wanataka waende kasi na mitandao. Sasa mitandao siku zote ipo kwa ajili ya kutulaghai.
Yep. Yep.
Ndio maana Kabenda wa Instagram sio Kabenda wa live. Msiri wa Instagram sio Msiri. Yaani jaribu kuvitofauti.
Tofauti kabisa.
Mimi sio kupiga picha niko personal sana.
Yeah.
Kwa hiyo utakutana labda nimeenda Mlimani City pale, nimepata keki yangu moja mbili, nitapiga picha. Wewe huko mikoani utajua mimi ndio maisha yangu kila siku.
Kila siku.
Kwa mimi nikukaribishe Kabenda, nisile muda wako.
Nashukuru sana Msiri. Ndugu msikilizaji wangu, tumemaliza mambo ya mikopo, mambo ya fedha, lakini nikaona kwa sababu nimekuwa nikipata feedback nyingi kutoka kwa mahusiano, watu wengi wanahitaji kupata ushauri kwenye mahusiano, na mimi Msiri nimekuwa pia kwenye swala hili ya kushauri kuhusu mahusiano kwa muda mrefu. Ndoa yangu haina muda mrefu, lakini kwa sababu tunasaidia jamii tumejikuta tunasaidia watu wengi kwa kile ninachokifahamu. Sio kwamba najua kila kitu, hapana, lakini kile ninachokifahamu kinaweza kuwasaidia wana ambao wanateseka kwenye mahusiano.
Yeah. Ndio. Sure.
Nadhani tuanze kujiuliza mahusiano ni nini na kwa nini tunayahitaji, na kusudi la mahusiano ni nini.
Sure.
Uhusiano Msiri ni muunganiko wa kihisia, kijamii, lakini pia na kifedha. Yaani fedha inaweza ikaathiri mahusiano ya watu, jamii inaweza ikaharibu mahusiano, ikaathiri, lakini pia hisia.
Au ikajenga. Ikaathiri.
Kwa hiyo unapozungumzia mambo ya mahusiano lazima ujue hisia inahusika. Na wakati nafundisha maendeleo binafsi tulizungumza kwamba mtu ana nafsi, ana roho na ana mwili. Na nilisema mtu ni roho mwenye nafsi hai anaishi ndani ya nini? Ya mwili. Kwenye nafsi kuna hisia, utashi na akili. Ndio maana tunapozungumza mahusiano lazima tuhusishe hisia, akili, lakini pia fedha, kwa sababu zinachangia sehemu kubwa ya kuharibu mahusiano ya watu. Kuna mtaalamu aliwahi kufanya research, alikuwa mwanasheria wa Marekani, alikuwa anafanya research vitu gani vinasababisha watu ndoa zao zife au wapeane talaka. Moja ya vitu alivyovisema vilivyokuwa vinaongoza vilikuwa vitatu. Cha kwanza ilikuwa mawasiliano mabaya, cha pili ilikuwa ni mambo ya fedha, lakini cha tatu ilikuwa usaliti, cheating. Lakini kati ya mambo makubwa matatu kilichokuwa kinaongoza ilikuwa ni mambo ya fedha. Sasa uhusiano unajengwa kwa msingi ya heshima, uaminifu, mawasiliano sahihi na malengo ya pamoja. Narudia Msiri, ili uwe na mahusiano yaliyo bora lazima uyajenge katika heshima, uaminifu, mawasiliano sahihi na malengo ya pamoja. Sasa hapa kwenye malengo ya pamoja ndio huwa pabaya, sababu wengi mahusiano huwa yanakufa kwa sababu kila mtu anataka kumtumia mwenzake.
Mwenzake.
Yaani mtu anakuja kuolewa na wewe Msiri, ana lake. Lakini pia uhusiano unaathiri jinsi mtu anavyojiamini, unaathiri mtu anavyofikiri, na unaathiri maamuzi anayoyafanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini unapojiingiza kwenye mahusiano. Huko mbele nitakuja kuwatafasiria aina kuu nne za upendo ambazo zimeandikwa kwa Kigiriki, ambao ni agape, eros, philia na storge. Huko mbele, ambao ni upendo usiokuwa na mipaka, agape, upendo wa kirafiki, upendo wa kifamilia na upendo wa ndoa.
Pendo agape.
Na hapa ambacho mimi nazungumza ni upendo wa nini? Wa ndoa, sio upendo huo wa aina tatu.
Ndoa. Tatu.
Japokuwa ili mtu aweze kuingia kwenye mahusiano ambayo yanaleta afya kwenye maisha yake, tumesema lazima awe makini, kwa sababu mahusiano ndio yanayoleteleza kujiamini kwako au kutokujiamini. The way unavyofikiri kunaathiriwa na aina ya mahusiano ulionayo. Maamuzi unayoyafanya kwenye maisha yako yanaathiriwa na mahusiano. Msiri, wewe ni shahidi kwamba unapojiingiza kwenye mahusiano na mtu mwanamke au mwanamke unapojiingiza kwenye mahusiano na mwanaume, jinsi unavyojiamini kunaweza kukaongezeka au kukapungua. Unavyofikiri kunaweza kukabadilika. Unavyofanya maamuzi, Lazima yabadilike, kwa sababu mwanzo ulikuwa unaishi peke yako, sasa mmekuwa wangapi?
Peke yako. Wawili.
Wawili. Sasa tuangalie uhalisia wa sasa kwenye vijana, kwa sababu kila mtu akiwa kijana, na kwenye somo langu ninapotaja kijana ni mwanaume. Nikitaka kutaja kijana ambao unafanya kijana yule nitataja ni binti. Sawa? Kwa kijana ni mwanaume afu binti ndio atakuwa wa kike. Sawa?
Na ndivyo inavyokuwaga hivyo.
Ya, lakini wengine wanasema vijana wanawachanganya.
Wanachanganya
Sasa ukiangalia vijana wengi Msiri wanaingia kwenye mahusiano kwa umaarufu au muonekano
wengi sana.
na si kwa kusudi. Kuna siku niliwaambia vijana kwamba ukimwoa mtu kwa sababu unampenda, imekula kwako. Msiri,
Na kusoma vizuri engineer.
nampenda sana, moyo unakimbia. Lazima ile kwako.
Sure.
Upendo huwa ni kitu cha pili kinachotakiwa kukuvutia kwa mtu unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano, ni kusudi lako wewe la kuishi na huyo mtu.
Mtu
Kwa hiyo watu wengi, vijana wengi wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya nini? Umaarufu wa mtu na muonekano. Wakati vijana wengi au watu wengi muonekano wao huwaga ni feki
Mtandao.
mitandaoni na kwenye maisha unayoyaona. Feki kwa sababu gani? Watu wengi wanaishi nje ya kusudi lao. Kwa sababu wanaishi nje ya kusudi lao, kile wanachokionesha sio uhalisia wa maisha yao. Kwa mwisho wa siku unajikuta umeolewa na mtu ambao sio. Yaani unaingia ndani tu. Unakuta, huyu ndio yule au ni mngoje wengine.
Nimeoa nini hichi?
Sasa haya mambo yanakuzwa na mitandao ya nini?
Ya kijamii.
Ya kijamii. Mitandao ya kijamii imegeuza mahusiano kuwa onesho badala ya nini? Ya kutengeneza mahusiano ya kweli. Yaani mtu anataka kutengeneza mahusiano kwa njia nini? Ya mitandao. Ni kweli kuna successful relationships nyingi tu ambazo zinatokea kwenye nini? Kwenye mitandao.
Kwenye mitandao ya.
Lakini Msiri, hiyo successful relationship inakomea kwenye kuoana.
Basi.
Kwamba tumekupata mtandaoni, mwisho tumefanya.
Tumeoana.
Baada ya hapo hatujui. Kwa vijana wengi wa leo wanachelewa kukomaa au kukua, wanangoja wanawake wenye maisha tayari ndio wanaanza kuwaoa. Kuna kasumba ambayo Msiri imeletwa na kitu kinaitwa women empowerment. Women, kwenye utangulizi wangu nimeeleza kwamba mabinti wengi wanapenda kujifunza.
Empowerment. Sure.
Wakisikia semina, we angalia hata kwenye Msiri na Wana semina, afu chambua wanawake na wanaume.
Wanawake walikuwa wengi.
Wanawake wanakuwa wengi, wanapenda kujifunza. Afu vijana wa siku hizi, unajua mwanaume huwa anakaa kiburi fulani hivi kujiamini kwamba yeye anajua kila kitu.
Kila kitu.
Sasa kile kinampunguzia speed ya kujifunza. Halafu mabinti wanajifunza kwa speed. Kwa kinachotokea ni kwamba hawa vijana wanachelewa kukomaa kwa ajili ya kubeba majukumu. Alafu binti anawahi kukomaa, anataka kuolewa. Sasa huyu anataka kuolewa na ambaye hajakomaa.
Aje kwa aje kwa. Hey.
Mwisho wa siku kijana anaona bora nioe mtu mwenye nini? Mwenye hela ili anitunze.
Sio wewe ndo mtunzi.
Kwamba pale nikimwoa yule ana kazi, mimi sina mbele wala nyuma, maisha yataenda.
Anafanya issue gani huyo?
Oya mwanangu anafanya shughuli gani? Wakati siku za nyuma, miaka ya nyuma, kwenye tamaduni za kijamii, jamii yetu hii, tunajua mwanaume ndiye anatakiwa aongoze familia, ndiye anatakiwa atengeneze dira. Lakini hii women empowerment ambayo nimekuzungumza, ni kweli tunamwezesha mwanamke. Marehemu Ndugai alisema, mbona tumewatelekeza mtoto wa kiume? Tunamwelekeza huyu, afu huyu tumefanya, tumemtelekeza.
Tumemwacha.
Kwa hiyo unajikuta binti anakuwa ana akili zimekomaa, kijana anaonekana akili ni nchanga.
Zero. Yaani hapo ndo vita nyingine.
Yaani unanielewa? Yaani kijana
Yaani umemweka fundi na huyo ambaye sio fundi hapo wakiungana.
yaani kijana akimapproach binti, binti akimsikiliza kijana, kijana hana dira, haeleweki.
Sababu kali sana. Na naona huyu. Lakini binti atakuolewa.
Binti anataka kuolewa na anayetaka kumuoa mwenyewe haeleweki. Sasa najiuliza, mimi ndo nitakuwa nimeoa au nimeolewa?
Aelewe. Moyo. Na mwisho wa siku anaamua kujitumbukiza hivyo.
Na mwanamke anapenda akiolewa asikie ameolewa na mwanaume, mtu mwenye maamuzi, mtu anayepambana, mtu ambaye anaweza kumdekea.
Sio anaolewa na mtu ambaye anaanza kumuomba 5,000, 2,000 kila siku, mwanangu nitoe. Mwanamke hataki. Lakini sasa hili ni nini? Ni tatizo la kimfumo.
Kumbe mke wangu kapata bahati.
Ni tatizo la nini? La kimfumo.
Ya kimfumo.
Tumeendeleza sana watoto wa kike, tumesahau watoto wa kiume. Sasa hivi jamii inaanza kuelimisha nini? Watoto wa kiume, kwamba bwana mwanaume analelewa hivi ili kutengeneza umanhood wake, utu wake wa kiwanaume, kwa sababu tuko tofauti.
Mtoto wa kiume. Yeah, sure.
Binti na kijana wanawaza tofauti. Mwanaume anavyokuzwa na mwanamke ni tofauti.
Yeah, sure.
Japokuwa kuna mafundisho mengi kutoka kwa wenzetu kule, wanajaribu kuleta kwa njia nyingi nyingi kuonyesha kwamba tuna haki sawa.
Sawa.
Yaani Mungu alichokifanya kwamba majukumu ya mwanamke yawe haya na ya mwanaume yawe haya, hiyo ndio haki sawa. Kuwa haki sawa hakumaanishi tuwe sawa. Kuwe haki kila mtu akikaa kwenye majukumu yake, hiyo ndio haki ni sawa.
Kila mtu akae kwenye majukumu yake.
Lakini haki sawa iliyotafasiriwa ya sasa hivi ni yani
Sasa wenyewe wanataka wanawake kuja kwenye majukumu yetu na wanaume sasa hivi wameenda kwenye majukumu ya wanawake.
ona ndio unaona dunia imechanganyikiwa. Sasa tuangalie mahusiano kwa mtazamo wa kifedha Msiri. Mwanaume kukosa hela kwenye mahusiano sio nzuri.
Siwezi comment chochote hapo.
Huwezi kucomment. Wewe nyamaza tu. Utulivu wa kifedha unaongeza kujiamini kwa mwanaume na unaleta amani.
Sana. Sana.
Ukiwa una fedha kwenye familia utadharaulika.
Definitely.
Sio kwa sababu mke wako hakupendi. Wakati mwingine mwanamke anaweza akakuvumilia wewe, unaahidi sana anavumilia. Na wanawake wako hivi.
Kama siasa
Wanawake ni wavumilivu sana.
sana.
Wanavumilia wewe. Sasa mwanamke akikuchoka kumrudisha. Ukiwa na fedha, fedha inaleta utulivu na kujiamini na inaleta amani kwenye nyumba.
Kabisa mimi nakubali.
Kwa hiyo ni vizuri kijana, kabla ya kujiingiza kwenye mahusiano, uwe na means, sio uwe na pesa, uwe na namna ya kuingiza nini? Pesa.
Kuna rafiki yangu mmoja Kontawa, ni msanii wa Bongo Flava. Niliona kuna clip yake moja walikuwa wanafanya kipindi na kina Ray Jones.
Aha.
Yule dada alikuwa Kontawa na Nana Dolls kama sikosei.
Okay.
Katika kuongea conversation, kuna yule dada akamwambia Kontawa akasema kuna mwanaume ukimuona unajua huyu ana hela na kuna mwingine unajua huyu ni hela. Yaani wenyewe wanajua kwamba Kabenda ni hela, Msiri ana hela na
Na ndio maana Msiri huwa anashauri vijana waoe, sawa, wakishapata tu namna ya kuingiza nini, wasubiri wami na mihela ndo waoe.
Pesa.
90% ukishajiweka hapo ukawa kwamba uko established kwa kizazi hiki, hakuna atakaye kukataa. Watu wote watakubali. Na wewe kwa sababu naoa bila kusudi, bila malengo, watakuja wote unadhani ni mke, kwa sababu mwanamke na mke ni vitu viwili.
Ni sawa. Vitu tofauti.
Kujenga mahusiano ya utegemezi kunazaa hatari ya kuendeshwa. Lazima mahusiano yamilikiwe kwa pamoja kama taasisi. Hapa natoa tu dondoo na misingi ya mahusiano.
Yeah, sure.
Unapotaka kujiingiza kwenye mahusiano alafu akili yako inakutuma kwamba Msiri atanitunza, umetoka kwenu maisha yalikuwa magumu, unasema angalau, na hili kosa wanafanya wazazi kwamba sisi mwanangu tulia, atakuja tajiri tupone. Kuna watu wana hela wanajuta kwa nini wameolewa na watu hao wenye pesa.
Sure.
Ni muhimu sana kutokwenda kuolewa au kuoa ukitegemea mwenzio atimize matakwa yako. Ndoa lengo lake sio mwenzio awe msaada kwako. Mahusiano yanayokwenda kwenye ndoa, hayo mambo tutazungumza baadaye, process inakuwaje na madhara yake. Mahusiano lengo lake sio mwenzio awe tegemezi lako au wewe uwe tegemezi kwa mwenzako. Ukishatengeneza hivyo, unazalisha control, unazalisha mtu aanze kukuendesha. Mahusiano mazuri ni lazima yajengwe kwa pamoja kama taasisi. Na ndio maana ni vizuri kijana, ukishajua namna ya kuingiza nini fedha, oa.
Cash flow ile ambayo unajua kabisa mimi nitatoka hapa.
Wewe ukishajua hapa naweza kumlisha mke wangu na tukakaa vizuri, oa, usisubiri uwe na mahela.
Kumbe mimi niliotea.
Unajua unapokuwa umeoa wakati mwingine akili ndo zinatulia.
Sure.
Lakini ukiwa umeoa mtu sahihi.
Sahihi.
Ukioa mke ambaye sio sahihi ndo chanzo cha kuvurugikiwa.
Umekutana mitandaoni.
Sasa haya tunafundishana ili usije ukaingia kwenye mahusiano na mtu yakaharibu kila kitu.
Mitandaoni. Ya karibu uchumi wako, maisha yako.
Tumesema mahusiano yanaathiri namna ya kufikiri, yanaathiri namna ya kufanya maamuzi. Kwa lazima uwe makini. Ndio maana tunasema ni mahusiano ya kutumia nini? Ya kiakili, kihisia na kifedha. Lazima utumie akili yako barabara.
Sure.
Usipotumia akili ukatumia hisia peke yake ni balaa. Ukitumia hisia peke yake bila kutumia akili ni shida.
Balaa.
Ukitumia akili pia bila kutumia hisia ni balaa. Lakini ukiamua hujui namna utakavyotunza familia yako napo ni balaa tena.
Ni balaa zaidi. Tena balaa kubwa.
Na hakuna jambo gumu kwenye maisha ya mwanadamu kama kuchagua.
Sure.
Machaguzi ndio mtihani mkubwa kwa mwanadamu. Kwa lazima uwe very careful. Na kati ya vitu ambavyo vijana kwenye mahusiano hawafahamu, mimi katika kujifunza kwangu kusoma mambo mengi juu ya mahusiano, nimegundua kwamba mahusiano ambayo ni mazuri ni yale ambayo unamuoa mtu kwa kushirikisha watu.
Sijaelewa hapo.
Si mahusiano wewe unampenda mtu kivyako tu, mnakubaliana huko. Kwenye ndoa, so unaona ukimpenda mtu mnapendana kwenye giza, baadaye mnakuja mleta nuruni, baadaye inakuwa public issue. Sio nzuri.
Okay.
Kama unataka kuingia kwenye ndoa, ukiingia kwenye mahusiano tu na mtu, jitahidi uwe na mentor. Mentor ni mtu ambaye ni kielelezo bora cha mahusiano ambayo unayaadmire, akusaidie kufanya nini? Maamuzi. Ukipata mtu unamshirikisha, kabla hujamwambia unamshirikisha, na huyu mentor ndo anakujua wewe kwamba msirizi akili zako
Afu kabisa.
na hii profile huyu mwanamke.
Sijui.
Sijui kama nitafika hata wiki. Kuna watu ndoa zilikufa baada ya kwenda honeymoon tu.
Yeah, sure.
Hawakurudi.
Yeah.
Kila mtu alirudi kwa njia yake na ndoa ikafia kule kule.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uhakikishe, my brother, unamshirikisha mtu unayemwamini akusaidie kufanya nini?
Yeah, sure.
Yaani wewe maamuzi mwisho wa siku ni wewe. Lakini at least utumie akili. Ndio hapa naposema mahusiano lazima utumie nini? Akili, hisia na maamuzi ya kifedha.
Akili. Yeah.
Shirikisha mtu. Sio tu umempenda unachanganikiwa, unafanya maamuzi. Watu wanakuambia bwana, huyu kwao tabia sio nzuri.
Nzuri.
Unasema mimi nishapenda. Nani anakuambia ndoa inajengwa na hisia na kupenda? Si unanielewa msidi?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo mtazamo wa kifedha ni muhimu kwa sababu mkiwa kwa pamoja, mnapoingia kwenye mahusiano lazima muone ndoa kama taasisi.
Definitely.
Mimi Biblia yangu inaniambia hivi Msiri, watu wawili wasipopatana hawawezi kwenda njia hii.
Moja.
Watu wanakutana kufanya mahusiano bila sababu. Sababu kubwa ni nini? Lazima uoe, yani ndio kawaida ya jamii, lazima uoe. Baada ya kuwa uzae watoto, baada hapo mjenge maisha. Maisha gani? Hujui.
Kuna mtu nilimuuliza swali moja. Kwa nini una mahusiano?
Yep.
Yaani kwa nini umeoa?
Swali gumu.
Kwa nini upo na huyu mwanamke? Wewe unanisikiza sasa hivi. Kwa nini upo na huyu mwanamke au kwa nini wewe upo na huyu mwanaume?
Yeah. Yes. Hiyo sababu hiyo.
Kuna mwingine tena nikamuuliza hilo hilo, nikamwambia hivi ukitoa mahusiano ya kimapenzi, maanisha sex kwa mtu wako, kitu gani kingine kitu gani kingine ambacho wewe binafsi tujifikirie kwamba yani mimi bila hichi kitu umeona kuna kingine huyu mtu anaweza kuwa ananifiti zaidi.
Unaweza ukaendelea kuwa naye. Tamaa ikikusukuma kuingia kwenye mahusiano, wewe umeanza safari ya kupoteza akili zako.
Sure.
Kwa sababu ukishatweza mwili wako, akili yako haifanyi kazi vizuri.
Definitely.
Ndio unakuta mtu mzima analia mahusiano kwa sababu nafsi yake imetekwa kiasi kwamba anakuwa weak. Yaani unapokuwa unatumia hisia peke yake bila kutumia akili, moyo wako unazidi kuwa dhaifu kiasi kwamba yule ambaye umempenda anaweza kukuongoza na kukuendesha anavyotaka kwa sababu akili yako haifanyi kazi.
Yeah, sure. Sure.
Ukosefu wa mpango wa kifedha ni chanzo kikuu cha migogoro kwenye mahusiano Msiri.
Sana, sana.
Haiwezekani uingie kwenye mahusiano bila kuwa na mikakati.
Sure.
Lazima uweke mikakati ya kifedha kwa sababu lazima utunze familia yako.
Ukishindwa kutunza familia yako, ndio ule utangulizi uliosema, mwanamke akaanza kutafuta hela atunze familia, umekosa nafasi yako kama baba, na usilaumu. Na wanawake wakianza kukulisha, umeenda na maji. Sisemi kwamba wanawake wote wako hivyo, nieleweke. Nazungumzia kwenye hali ya mbaya kabisa kule juu, ile ambayo mwanaume umeamua kuterekeza na kubweteka, unataka mwanamke ndo aanze kuendesha nini familia.
Familia.
Nilisema mwanamke akishachoka
Shughuli utaisoma.
utaisoma namba, na sio makosa yao, kwa sababu kila mtu nature, mwanamume na mwanamke tunaitwa, huyu anaitwa mwanamke, huyu anaitwa mwanaume kwa sababu ya asili ya vile tulivyoumbwa, sio kwa sababu mwanamume tu mwanamke unaweza kumtengeneza kwenye jamii akawa kiumbe chochote.
Hiyo ni kweli. Nature. Na kwa sababu asili
Uwezo kumtengeneza mwanaume kama mwanamke, haiwezekani. Au mwanamke ukamtengeneza eti hisia, si tabia, si mienendo, maamuzi akawa mwanaume, haiwezekani.
Kweli. Kwa mwanaume, haiwezekani. Nature.
Nature,
You can't move against the nature.
you can't.